Taasisi ya DHINUREYN yenye makazi yake mkoani Iringa kwa kushirikiana na wahisani mbalimbali wamefanya zoezi la ugawaji wa futari kwa Waislamu wasiojiweza katika vijiji 60 mbalimbali mkoani humo. Saadi Suleiman anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Ugawaji huo umefanyika katika vijiji 60 mkoani hapa ambapo Waislamu 3,000 vijiji vyote 60 wamenufaika na mpango huo. Aidha, miongoni mwa vitu walivyopewa kwa kila mmoja ni pamoja na mchele, unga, mafuta ya kula, tende pamoja na maharage. Pia wanufaika wa zoezi hilo wameeleza kufurahishwa na kuishukuru taasisi ya DHINUREYN na wahisani waliojitolea sadaka zao kwa sababu hawakuwa na uhakika wa kupata futari katika mwezi huu wa Ramadhani.
Tunawashukuru wahisani wa Dulani na wale wote wanaotusaidia kwa futari ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa kweli wanatusaidia, Mwenyezi Mungu awajalie, awape afya njema, na siku nyingine basi wakatusaidia, Mwenyezi Mungu awape nguvu.
Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru sana wahisani walitupatia futari ya mwezi hata mwezi mtukufu na walitupa na bahasha. Tunawashukuru, Mwenyezi Mungu awajalie na awazidishie.
Hata hivyo, mratibu anayeendesha mpango huo ambaye pia ni katibu mkuu wa taasisi ya DHINUREYN Islamic Foundation, Sheikh Shamsi Ilmi, amesema kwamba wamekuwa wakishirikiana mara kwa mara na baadhi ya wadhamini kuwasaidia chakula wale wasiojiweza.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ukarimu, ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa msamaha, ni mwezi wa mapenzi na kupendana na kushirikiana. Ndugu zetu wameona watupitishie sadaka hii ili tuweze kuwafikishia ndugu zetu Waislamu walioko vijijini. Maboksi tunayoona hapa mbele yetu takriban ni maboksi 3,000. Haya maboksi yatagaiwa katika vijiji zaidi ya 60 ambavyo vipo katika maeneo tofauti tofauti ya mkoa wa Iringa. Tutoe wito kwa ndugu zetu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakunjulia riziki kwamba huu ndio mwezi wa kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Ramadhani alikuwa ni mkarimu kuliko kimbunga, yani utoaji wake ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo tuhimizane ndugu zangu Waislamu, atakayemfuturisha mtu aliyefunga basi atapata thawabu sawasawa na yule ambaye amefunga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia afdalu nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye ana manufaa kwa watu wengine. Kwa hiyo tutoe wito kutokana na tukio hili ambalo tunaliona mbele yetu kwa ndugu zetu Waislamu, tukithirishe kuwasaidia ndugu zetu Waislamu katika kipindi hichi, hususan tunaelewa kwamba hali za kiuchumi zimekuwa ni shida na ndugu zetu wa vijijini ndio wenye kuathirika zaidi. Ndugu zangu Waislamu, tushirikiane katika kuwasaidia ndugu zetu popote pale ulipo katika nchi yetu ya Tanzania. Kama unacho, watafute ambao wanastahili kupewa, wasaidie. Jazakumullahu khairan.
Saadi Suleiman, Mahaasin TV, Iringa.